Haikuwa jambo jepesi sana kumshawishi Mr. Big Mapesa kuweza kufanya na sisi mahojiano, na kubwa zaidi ambalo linamfanya awe mbele za kamera tuweze kuhojiana naye ni kuhusu kijana ambaye ameoza mwili kutokana na adhabu ambaye amepewa na chama cha Freemason. Sasa sisi tunataka tujue ambacho kinasababisha kwamba mtu mpaka anaoza. Je, kwenye chama hicho ni kwamba lazima uoze ili upate pesa au na mengine kadha wa kadha, tutaenda kujua kwa Mr. Big Mapesa. Heshima yako mkubwa.
Habari yako?
Salama salama kabisa mheshimiwa, naona umetulia.
Tunashukuru na tunaendelea, na nashukuru kwa kuwafahamu nyinyi mnatokea sehemu gani?
Ndiyo, ndiyo. Sisi tunatokea S.M.G Family. Sisi ni media ambao tunataka kujua mawili matatu kuhusu wanachama na mambo yanayoendelea. Kuna kijana ambaye ameanza kuoza, mwili wake unatoa funza. Sasa tulitaka kujua Mr. Big Mapesa kwamba kila ambaye anakuwa huko ni lazima aoze.
Nashukuru kusikia hivyo.
Ndiyo, ndiyo,
Hili swala nafikiri ni taratibu ambazo mtu akikiuka kanuni na sheria za chama huwa inatokea adhabu mbalimbali ikiwemo na hiyo pia.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa hili swala nafikiri ni leo, kwa sababu leo umezunguka, sababu umegusia sehemu ambayo inanihusu mimi moja kwa moja.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa swala la mtu yule kupata gharika kama ile ni adhabu ya chama, na hiyo adhabu inatokea pale anapokiuka masharti ya chama.
ndiyo, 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 ndiyo.
Kwa anapewa adhabu ndogo kama ile, na adhabu zipo, adhabu mbalimbali, lakini ile ni adhabu ambayo ni kama honyo kwa kutokufuata masharti ya chama.
Aha. Sawa, Mr. Big Mapesa. Sasa wengine wanaona kama mtu mpaka anaoza kwamba wanaona ni kitu ambacho kinatisha, na ile adhabu itakaa vile, yani ataendelea kuoza vile kwa muda gani?
Ni muda mfupi, manake hiyo adhabu amepewa adhabu ya kuoza mguu
Mm,
ni kwa sababu alifanya kosa kimisingi, ili kosa huwezi ukazungumza nje ya chama, lakini adhabu inachukua muda mfupi, na amepewa adhabu ya kuleta watu kama 50 au 60 kwa ajili ya kujiunga na chama, kuendeleza nafasi ya kukuza chama ili aweze kusamehewa.
mm, mm. Aha. Ndio.
Ni adhabu ambayo haichukui muda mrefu, ni adhabu ndogo katika chama.
Mm. Sawa, labda mtazamaji ambaye anatazama anaweza akawa anapenda kujua labda ni makosa gani ambayo aliyafanya, yaani ni kitu gani kikubwa ambacho alikifanya mpaka kinapelekea anakuwa katika hali ile.
Nafikiri ni hale sababu kila kitu, hata dini tu tunazoishi nazo zinakuwa na misingi, na katika chama chetu pia kuna ile misingi ambayo mtu akikiuka anapewa adhabu.
Mm.
Kwa hivi vitu vinaenda sababu ni mazingira ambayo yako ndani zaidi, huwezi ukayazungumzia katika umma. Kila swala huwezi ukaliweka katika umma, lakini waliopo ndani wanaelewa ni shida gani ambayo huyu bwana ameifanya mpaka inapelekea hali kama ile. Ni vijana ambao tupo nao tunawakuza katika misingi ya chama, kwao wanaelewa ni adhabu ambayo inakuwa muda mfupi.
Mm.
Nafikiri atakaa sawa, kwa sababu siku zinaenda, adhabu anaitumikia.
Sawa, na labda sasa baada ya kuwa analeta wanachama wengine na hao wanachama wanaweza wakapata adhabu hiyo wakawa wanaoza.
Kimsingi hii adhabu ni kutokana na kosa na kanuni. Umevunja kanuni ya ngapi kwenye chama, umevunja sheria ya ngapi kwenye chama. Kila sheria ina adhabu yake. Kuna adhabu ya kifo, kuna adhabu ya kafara, kuna adhabu ya kuoza mguu.
Mm.
Kwa unapata adhabu kutokana na kosa.
Ha, kwa hiyo kuna hadi adhabu ya kifo kwamba kuna wengine wanachama wameshapotea.
Kimsingi hiyo ni ya ndani. Ukihitaji zaidi vitu ambavyo viko ndani inabidi ukae ndani.
Sababu hizo adhabu ni adhabu ambazo zinaweza zikapelekea wewe tukio kama hilo ikikiuka adhabu ambazo zinakuwa ni nje ya zile principle 10 za Freemason.
Sawa, na kumekuwa na watu ambao wamejiunga kwenye chama lakini pesa zao wanazozipata ndugu zao wamekuwa wakizikataa, kwamba akitumia zile pesa ambazo zinatoka kwenye vyama ndugu wanafariki, kwamba wanatolewa kafara. Je, hili lipoje kwamba wewe ukimpa mtu pesa yako ni lazima atatolewa kafara?
Hapana, sababu lengo la chama sio hilo. Lengo la chama ni kuunganisha watu kuwa katika kitu kimoja. Mafanikio ya chama ni kuona sisi binadamu wote tunaishi maisha mazuri yenye ubunifu, yenye nadharia. Ndio maana katika alama zetu sisi ipo alama ya ujenzi. Kwa sisi ni watu ambao tumekuja kuirekebisha dunia, kuijenga iwe kitu kimoja.
Sawa.
Swala la fedha katika chama chetu ni kitu kidogo, sababu mtu ambaye anajiunga na chama chetu, swala la fedha ni kitu ambacho hauwezi ukajivunia kwa mtu yoyote katika chama. Sisi tunalenga wale watu ambao wanakuwa na ubunifu, wanakuwa na nyenzo ambazo tuna uwezo wa kuwapa nguvu kuziendeleza, ili sasa tuitengeneze dunia kuwa kitu kimoja. Kwa adhabu kama hizi huwa zinatokea ndani ya chama.
Mtazamaji wangu, huyu ni Mr. Big Mapesa. Hivi kwa nini unaitwa Mr. Big Mapesa?
Ni kwa sababu tu mimi naishi na jamii vizuri, afu nimekuwa nikisaidia watu mbalimbali kifedha, kimatatizo ya kawaida, shida mbalimbali za watu nimekuwa nikizihudumia, lakini watu wakashindwa namna ya kuniita huyu mtu jina lake ni nani, wakaamua kuniita Big Mapesa.
Big Mapesa.
Kwa sababu naangalia matatizo ya watu kwa jicho la mbali, lakini ndo lengo, tunahitaji tuwasaidie watu wajue maisha ya dunia tunaishi katika nyenzo zipi. Sisi tunaruhusu, sababu kujiunga na chama lazima kwanza uwe na dini, uwe na imani.
Aha.
Tunaruhusu sababu ni watu mbalimbali wanajiunga. We imagine unaweza ukaenda tu kwenye kusali ukakuta mtu ambaye hukuzania. Kwa hiyo tunatambua kwamba hichi kitu ni cha kuja kuunganisha dunia kuwa moja.
Aha.
Hatutaki watu waishi katika maisha ya umaskini, hapana. Kwa hiyo ndo maana nimekuambia swala la fedha katika chama chetu ni kitu ambacho huwezi ukajivunia. Sisi tunajivunia watu kumtoa mtu sehemu halipo na kumfanya.
Kwa hiyo Mr. Big Mapesa, hii inatisha sana kwamba mtu anapata pesa alafu pia anakuwa anaoza, na wengine wanasema kwamba zile pesa hustahili kumpa ndugu. Je, hili lipoje?
Zile pesa unazitumia jinsi unavyoweza kuziendesha, kwa sababu ni pesa ambazo unazipata kwa ajili ya kunufaika wewe na jamii inayokuzunguka. Sisi kama chama tunatoa pesa kwa ajili ya kusaidia watu. Ndio maana ukiangalia katika dunia kuna hospitali ambayo imejengwa iko nchini Uingereza, inatoa matibabu bure kwa watoto. Kwa hiyo ukisema zile pesa tu zinatoka kwa ajili ya kuto kusaidia watu, basi ni watu jinsi wanavyochukulia chama na maneno yao jinsi wanavyohisi juu ya chama.
Aha, sawa. Na mmesema kwamba kuna masharti tofauti tofauti. Je, pia labda tungetaka kujua kuna masharti ya kwamba utapewa matumizi, labda kuna baadhi ya vitu usitumie?
Hiyo ya kwamba utapewa masharti baadhi ya vitu usitumie, hiyo inakuwa ndani ya chama. Inabidi watu walioko ndani wa chama wanakuwa wanaangalia sheria inaruhusu nini wafanye na nini wasifanye.
I say, hii inatisha sana na inaogopesha. Mr. Big Mapesa, kuwa na kidonda ambacho kinatoa wadudu, hauoni kama ni kitu ambacho kinatishia kwamba kinawafanya watu waogope, wakiogope chama chenu, waone chama chenu ni chama kibaya?
Kwa jamii ya watu wanavyofikiria inatisha. Kuna wengine watafikiria katika mitazamo tofauti. Kwa mimi nafikiri hayo mambo mengine hayatakiwi kuzungumzwa kila sehemu ukaongea siri ambazo ziko ndani ya chama. Ndio maana nikawasihi wanajamii Wale ambao wanatamani kuwa katika kitu kimoja, kuishi maisha ya kifahari, kuishi maisha ya ndoto zao, wakaribie katika chama. Ndio.
Labda na bwana Mr. Big Mapesa, mara nyingi tumekuwa tukitaka mahojiano na wewe, tumekuwa tukikuwinda sana tupate mahojiano hata kabla ya hili tukio kutokea la huyu kijana ambaye ameoza. Tumekuwa tukitaka tupate muda wako, imekuwa ikishindikana. Je, labda Mr. Big Mapesa, na wewe umepewa masharti ya kwamba usiwe kwenye media?
Hapana, sababu shughuli ni nyingi. Mara nyingi mnatuma appointment nakuwa niko nje, niko busy.
Ndio. Aha.
Koo imepelekea kwa sababu leo mmenibahatisha niko hapa nchini, ndio maana nikaruhusu wawafungulie geti muingie ndani, mpate kujua mambo machache kuhusu chama.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nikawadokezea vitu vidogo, lakini vitu vingine vikubwa nafikiri wale watu ambao wako tayari kujiunga na chama watapata vile vitu ambavyo vinastahiki kuvipata katika chama.
Mm. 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 Ehe, na hapo hapo umesema kwamba wale ambao wapo tayari kujiunga na chama, ni yupi mwenye sifa ya kuwa katika chama chenu?
Sifa ya mtu ambaye inabidi ajiunge na chama, kwanza ni mtu ambaye ana imani.
Mm. Mm.
Pili ni mtu ambaye anakuwa ana dini, kwa sababu katika sheria zile 10 za kwetu, sheria ya kwanza ni kwamba mtu yoyote ambaye anataka ajiunge na sisi inabidi awe na dini yake.
Mm. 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 Aha.
Kwa sisi hatuna pingamizi juu ya kuabudu kwetu na kuabudu kwenye dini zingine. Sisi tumekuja duniani kutengeneza watu waishi maisha sehemu moja.
Mhm. Na labda Mr. Big Mapesa, wewe unahisi kwa nini jamii imekuwa ikiwaona nyinyi kama ni watu, ni viumbe wabaya, yani huko ni viumbe wabaya, viumbe wanywa damu, viumbe wauaji?
Mi nafikiri ni watu ambao hawajatujua, kwa sababu ukizungumzia mambo ya Freemasoni unakuwa unamzungumzia Mfalme Suleiman.
Mm.
Freemasoni inakuja kwenye masuala ya ujenzi wa hekalu.
Mm.
Kwa mtu yoyote anaweza akaizungumzia Freemasoni kwa ubaya, anakuwa haelewi Freemasoni asili yake ni nini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mtu ambaye anakuwa anasema Freemasoni ni watu ambao wanakuwa wana nani, ni mtu ambaye hajajua, ameongea kitu ambacho hayupo ndani, lakini sisi tuliopo ndani tunajua ni nini maana ya Freemasoni, ni nini inahitajika mtu afanye akiwa Freemason, kwa sababu sisi dunia leo hatuhangaiki kuhusiana na pesa, tunahangaika kuijenga dunia kuwa moja.
Mm. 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 Aha.
Ndio.
Na labda mwanachama akishakuwa huko, mkisha mpokea kama mwanachama, anaanza kupata yani pesa mapesa kama wewe, awe na yeye kama na mimi niwe Mr. Big Mapesa kama wewe, inachukua muda gani ili niwe katika hali ya hela?
Hilo niliongea awali kwamba swala la hela kwenye chama chetu ni swala dogo.
Mm.
Sisi tunaangalia zile vitu ambavyo tunaweza tukamfanya mtu akawa katika hali fulani kidunia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo swala la hela sisi ni muda wowote unavyokuwa umejiunga na chama ukafata masharti, unapewa hela zako kama kianzio, lakini swala la hela ni swala ambalo sisi kwetu ni swala dogo.
Mm. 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 Mm.
Hauwezi ukajilingia hela katika chama. Ndio maana watu wananiita Bigi Mapesa, lakini chama kinahitaji watu ambao wanakuwa na kitu ambacho kinaweza kikashangaza dunia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nchi zetu sisi za Afrika tunaishi katika maisha ya kufata nyuma, lakini chama kinainua.
Mm. Mm. Mm.
Saa hizi unaangalia kuna maprofessional, watu wanakuwa maprofessional, watu wanatoka Afrika wanakuwa na hela nyingi kuwazidi watu ambao kwao ni zile namna tu ukalia ya watu wanaishi katika uelewa wa nyuma.
Mm. Na labda Mr. Big Mapesa, nikikunukuu mwanzo umesema kwamba uko ni mtu wa pilikapilika. Kwani ukiwa Freemason unakuwa na pilikapilika, si unapata tu hela kwamba mahela yanakuja tu bila kufanya kazi?
Hapana, sababu sisi tuna kitu tunasema hichi kitu naongea kwa sababu watu wengi hawaelewi.
Mm. Eh.
Freemason inakupa maisha, afu inaangalia wewe una dili na nini.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama ni msanii, labda wewe umekuja ni msanii kwetu sisi, utaishi maisha mazuri, lakini sasa Ukishafata zile protocol, sheria za chama chetu, tunaangalia nguvu ambazo unaweza ukapelekea wewe sasa hii dunia ikakufikisha level ambayo ikawa unafahamika kila kona.
Mm. Mm. Mm.
Ndio nguvu ambayo unaongezewa. Sasa ndio maana nakwambia swala la pesa ni swala ambalo sisi lipo, huwezi ukajivunia pesa. Sisi tunaangalia ni eneo gani mtu inabidi afike, ametoka wapi, anafika wapi, unatambulika sehemu gani. Kwa hiyo ndio maana watu wanasema, lakini wao waangalii, kwa sababu sisi tuna hospitali ambazo zipo kwenye swala la dunia tunatoa matibabu bure. Kwa hiyo yote hiyo watu wanakuwa wanaishi hawajui. Ndio maana nasema kwamba watu ambao wanahitaji kutujua zaidi wakaribie, sababu sisi lengo ni kuwa kitu hichi Kimoja.
kimoja.
Ndio.
Aha. Na wakati tunakuja hapa.